Kwa majina naitwa Mane Ahmed Yusuf Kasanga, ni mchimbaji wa madini na nimebase sana kwenye madini ya vito. Kwa hiyo ni mwenyekiti wa madini ya Tanzanite kitaifa. Kwa ujumla, hapa tulipo tuko katika banda maonyesho ya ushirika ya SUD kitaifa. Sasa wachimbaji, kero kubwa iliyokuwa inatusumbua kwa miaka nenda rudi toka tumeanza uchimbaji, kero kubwa kabisa inayotusumbua wachimbaji wa madini yote nchini ni mitaji ya kufanyia kazi. Na swala kubwa la mitaji ya kufanyia kazi, kukopesheka kwa mchimbaji kuna utata mwingi sana, na mchimbaji anaanguka katika categories zaidi ya tatu. Kuna mchimbaji ambaye sio rasmi, anatakiwa awe rasimishwe kufuatana na ilani ya chama chetu. Kuna mchimbaji ameshakuwa mchimbaji mdogo, anatakiwa asonge mbele kutoka hatua aliyokuwa nayo, na kuna mchimbaji wa kati. Lakini hawa wote katika uchimbaji wanaofanya hawapana mahali ambapo wanaweza kukopesheka. Sababu moja kubwa ya kushindwa kukopesheka ni kwamba hatuna collateral, hatuna dhamana kwenye mabenki ya kuweka. Na kitu kikubwa mtu wa benki anachotaka ni security ya kile anachokukopesha. Security yako ni nini? Tukajikuta wachimbaji hiyo hatuna. Ukija kwenye data, tunatakiwa tu tuna data ya kuonesha umechimba kuanzia lini, uko katika mwamba gani, utatoaje mazao yako, yatafika wapi. Hilo nalo linakuwa gumu, hasa ukichukua kwamba uchimbaji yuko mpaka mtu anayechimba mchanga, yule naye ni mchimbaji wa madini. Yuko mwanamama anayevunja kokoto, yule naye ni mchimbaji wa madini. Ukimwambia akuoneshe matumizi yake, ifikie hatua akopesheke, ni vigumu. Kwa hiyo daima atabaki kuwa duni, wanaofaidika ni wengine. Hili lilituingia likatufanya kwamba tufikiri mara mbili. Pamoja katika wachimbaji tuna vyama vyetu vya ushirika, vyama vyetu vya msingi ambavyo sio vishirika, ambavyo vimekwenda kuunda federation ya wachimbaji. Lakini federation ya wachimbaji haiwezi ikafanya biashara, haiwezi ikawa msimamizi wa mikopo tunayoifanya sisi. Ili kukopesheka kisheria, tukawiwa sisi wachimbaji kwamba tuanzishe ushirika, tuende kwenye ushirika, tujiunge na tume ya ushirika TCDC, kule tutapata solution ya kukopesheka kwenye mabenki. Lengo kubwa na madhumuni ya kujiunga na ushirika na kuwa chini ya tume ya ushirika ni kwamba wachimbaji kule tutaamua kuungana, tuunde vyama vya msingi vya ushirika huko waliko. Ningewaasi sana wachimbaji wenzangu kule mliko, mkiwa watano, mkiwa 10 mpaka 20, undeni vyama vya msingi vya ushirika kisheria. Hivyo vyama vitakuwa vimesajiliwa kisheria. Maafisa ushirika kule wapo na warajisi wa mikoa wapo, wataongoza hivi vyama kuanzishwa. Vile vyama vya msingi baadaye vinakuja kujiunga kwenye union ya wachimbaji wote Tanzania, ambayo ndiyo hii sasa TANMICU. Hii ni Tanzania National Miners Cooperative Union. Ni chama kikuu cha ushirika kwa wachimbaji wote Tanzania. Sasa tunapoungana kwenye hiki chama, tunajiangalia idadi yetu wanachama tuko wangapi. Ukichukua hesabu ya wachimbaji katika Tanzania nzima tuko zaidi ya milioni 3. Lakini tuwe serious tu na wachimbaji kama milioni 1. Hawa wachimbaji milioni 1 kwanza wanatakiwa wapewe elimu ya thamani ya pesa. Wanatakiwa wapewe elimu ya kujiunga na ushirika katika vyama vyao vya msingi ili waje waingie kwenye chama kikuu cha ushirika wa wachimbaji madini. Tunataka kutengeneza mfuko wetu wa dhamana kisheria. Mfuko huu na maelekezo mengine ya kuendesha ushirika yanaongozwa chini ya Chuo Kikuu cha Ushirika kilichoko kule Moshi. Kile chuo kimeamua kuwa muhimili kwa kujitolea kwao wa kutufundisha kurani ushirika katika madini, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza naingia. Kwa hiyo tuko chini ya uongozi na mwelekeo wa kufuatwa kwa kuongozwa na Chuo Kikuu cha Ushirika pale Moshi. Hayo ni maelekezo toka kwa tume ya ushirika chini ya Dr. Benson Ndiege. Sasa tunapokuwa kutoka katika tumeungana, tutatengeneza mfuko wetu wa dhamana. Huu mfuko wa dhamana ni kila mwanachama katika huu ushirika wa wachimba madini atachangia kila mwezi shilingi 20,000 kwenye akaunti maalum. Katika akaunti maalum hii tumeshatengeneza dira. Tuna dira yetu ya miaka 5. Tumepania kwamba katika miaka 2 tuwe tumeshatimiza mfuko wa dhamana.
Kama kila mchimbaji katika wachimbaji milioni 1 akitoa shilingi 20,000 20 kila mwezi, ina maana katika miaka 2 atakuwa amefikisha 500,000. Nia yetu kwamba kila mchimbaji ambaye anakuwa ni mwanachama wa union achange 500,000 tu. Hii 500,000 ukiichukua ukiwa na wanachama 100 tu, tayari tuna bilioni 500. Hii bilioni 500 tunapoichukua tunaikabidhi kwenye benki ambayo tutakuwa tunafanya nayo kazi. Tunapowakabidhi ile bilioni 500 inakuwa ndio dhamana yetu sisi wachimbaji wanachama. Kwa hiyo tunaweza tukakopa sasa vifaa vya kutendea kazi kutokana na dhamana tulionayo ni ile tumeweka pale bilioni 500. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mchimbaji yoyote, kifaa chochote anachokitaka katika kukamilisha uchimbaji wake atakopesheka kwa kupitia hiyo dhamana ya bilioni 500 na anaweza akarudisha taratibu. Sasa utaona kwamba muungano wetu umechangia 500,000, lakini tumeweza kutengeneza mfuko wa bilioni 500. Huoni kwamba hapo mtu anataka compressor atapata, mtu anataka jaw crusher atapata, mtu anataka excavator atapata, chochote anachokitaka utakipata. Benki atakuwa yuko na nafuu, collateral yetu tumempa, ameweka dhamana yetu, na huyu mchimbaji atalala kwa raha nyumbani kwake, hajaweka nyumba yake kwenye dhamana isipokuwa ni ile hela. Sasa hii itatuondoa wachimbaji katika hali tuliyoko kwenda katika hatua kubwa ya pili, na tunaiaminisha kwamba serikali tutaweza kuzalisha mara mbili ya tunavyozalisha sasa hivi, sababu serikali ya sasa hivi iliona kwamba kuna faida ya wachimbaji kuwa wamekusanywa, wamewekwa pamoja. Faida ya kutuweka pamoja na kufungua masoko ya madini imezalisha na imechagiza kupanda katika kutoka 4% mpaka kufikia 50% kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunaonesha kwamba tunaweza tukaendesha nchi yetu kwa kuingiza pesa ya kigeni sisi wenyewe wachimbaji. Sasa kama tumefika 50% bila mikopo, bila kukopesheka, je, tukikopesheka tutafika asilimia ngapi? Tutakuwa hatuna tofauti na wale wachimbaji wakubwa. Na hili linawezekana, Tanzania inawezekana, kwa sababu ni sekta tu ilisahaulika pembeni au watu hawakiona umuhimu wake. Lakini naweza nikatoa mfano kidogo sana. Ukienda katika miji mikubwa, kwa nini mji mkubwa kama Dar es Salaam au Tabora au Dodoma unaitwa mji? Kuna fakta mbili tu. Fakta ya kwanza ni watu, fakta ya pili ni yale majengo yaliyoko pale. Lakini ukichukua jengo moja ukiliangalia, 98% ya hilo jengo ni madini. 98% ni madini. Simenti iliyojengwa pale, kokoto iliyotumika pale, chuma kilichotumika pale, aluminium iliyotumika pale, madirisha ya vioo yaliyotumika pale, mabati yaliyotumika pale, kila kitu ni madini. Kwa hiyo tuko mahali pazuri, tuna uwezo mzuri, lakini tumeona kwamba tuanzishe ushirika na tujiunge na ushirika tuweze kufanikisha hili lengo. Nia na madhumuni, kwanza kupanua ajira. Nia yetu kubwa ni kuongeza ajira. Watu wasiione tasnia ya uchimbaji kama ni mahali ambako pa kupotezea hela. Watu waone kuna faida. Kwa wadau wote wa uchimbaji madini hapa nchini Tanzania, sasa imefikia kipindi cha kuamka. Ushirika ndio itatubeba wachimbaji wote kutoka hapa na kusonga mbele kwa tabaka za kimataifa. Hii Sudi ni ya kimataifa. Sherehe za leo hapa ni za kimataifa. Mataifa yanatuangalia sana kuhusu mazingira. Tunaonekana kama wachimbaji tunashindwa kuiangalia mazingira. Kutokana na chama hiki cha TANMICU na ushirika wetu tutakaofanya na haya niliyoyazungumza, tutakuwa na wajibu mkubwa sana wa kutunza mazingira yetu, kutunza afya zetu wachimbaji, kurahisisha uchimbaji uwe rahisi. Yote haya yanawezekana na yanaingia kwenye mkono mmoja tu wa ushirika. Angalia hata mfano wa Mungu aliyotuumba, kakutengeneza binadamu umegawanyika katika viungo vingi. Kiungo kimoja kikikosekana utakuwa una kasoro, tunaita ulemavu. Hata mkono huu ukiusimamisha hivi una vidole vitano, lakini ukitoa kidole kimoja hautakaa sawa sawa hivi straight. Sasa ina maana gani? Ushirika Mwenyezi Mungu alishauona. Lazima vitu hivi vishirikiane ili umwili wa binadamu uwe kamili, lazima ushirikiane. Sasa kama hiyo inaweza ikashirikisha vitu kama hivyo, tunashindwa nini sisi kushirikiana? Natoa ombi langu na natoa kauli yangu kama mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wachimbaji Tanzania nzima, wanachama wote, wachimbaji wote madini Kutoka hatua tulioko kusonga hatua ya mbele, tujiunge na ushirika, wawe na sisi watu wa madini. Tunataka taasisi za fedha ziwe na sisi watu wa madini. Tunataka taasisi ya mawasiliano ziwe na sisi watu wa madini. Kwa kifupi, mchanganuo wote wa madini yetu unaingiza taasisi chungu nzima. Sasa lazima taasisi hizi na wizara hizi tushirikiane nazo ili kukamilisha lengo na madhumuni ya rais wetu. Hakuna njia ya kumsaidia huyu rais katika anayoyafanya zaidi ya sisi wenyewe kuamua tujikwamue, tutoke hapa kwenda mbele. Sisi wachimbaji sio kama tunaomba hela, tunataka mifumo ya serikali ikae wazi, ituongoze tuweze kufanikisha hili kitu. Ushirika wetu ni kwa mara ya kwanza unaingia kwenye taasisi ya ushirika, lakini tunaweza kufanya sisi ushirika wa kujitegemea kwa hela zetu wenyewe tukifuata mifumo ya serikali, na serikali na taasisi zake iungane na sisi katika kukamilisha hili kitu.